Jana mwanetu Diamond Platinumz alifanya show Afro Nation Detroit, Marekani. Na Diamond ndo msanii pekee ambaye waga anaenda kwenye hizi show za Afro Nation mara nyingi sana. Kwa hiyo shout sana kwa Diamond Platinumz na timu yake. Of course bado mnaendelea kuonyesha Watanzania mna nguvu of course, kwa sababu kama mnaalikwa kwenye show kama hizi, of course ni jambo zuri ambalo mmelifanya. Sasa weekend show yenyewe imefanyika. Obviously Diamond kwenye swala la energy yuko vizuri sana. Ni mtu ambao no doubt kwenye swala la energy, kwenye kutoa burudani jukwani, energy tu hatuna doubt ni Diamond. Na Diamond wewe mpandishe msanii wako, alafu yeye anakuja kupanda na energy yako, mzee anakutoa knockout. Diamond ana energy sana kuanzia ngoma ya kwanza mpaka ya mwisho. Hiyo ni kawaida ya Diamond Platinumz. Lakini kitu ambacho kimeenda sana ni kwamba watu wanalalamika kuhusiana na show kufanywa mchana, si Diamond mchana na vitu kama mzee. Ukifanya show kali hata kama ni mchana, vitu vitaonekana tu. Kwa hiyo show imefanyika nzuri kwa level ya Diamond, kwa level yake nzuri, sio mbaya sana na ametuwakilisha vizuri. Sio show kali sana na sio show mbaya sana. Yaani kwa taifa kama Marekani Diamond kufanya vile ni show iko level yake iko sahihi. Lakini pia wakati anashuka, of course tuliona mbwembwe zake nini, private jet, Escalade zile kama 3 4, zile gari zile za Kimarekani ambayo yeye anayo I think 2 au 1, zipo kama 4 5 kwenye private jet, na shuka kwenye private jet, anapanda kwenye zile gari, akiwa anaenda kupanda pia anashuka kwenye zile gari, anapanda kwenye gari. Lifestyle kali kabisa ameonyesha. Hiyo ndo lifestyle ambao wanaishi mastaa wakubwa. Maisha kama yale wanawatikisa watu. Yaani ukiishi maisha kama yale watu wana bana, huyu nani? Diamond ana experience kubwa sana na hizi show kubwa sana. Yaani Diamond hizi show kazifanya sana, nyingi sana. Lakini kitu kimoja ambacho Diamond hataki kubadilika ni kufanya nyimbo ambazo zinaendana na show zile. Diamond nyimbo zake akipanda kwenye matamasha makubwa ya kimataifa, nyimbo zake ni 3, 2, 3, 4, imezidi sana 4. Na nyimbo zenyewe zinajulikana, unajua kabisa Diamond lazima atazipiga tu hata iweje. It means nyimbo ambazo anazitoa Diamond yeye, hata yeye pia hazimpi fursa kuperform kwenye matamasha makubwa ya kimataifa. Zinabaki nyimbo za kuperform tu Tanzania. Na kama ameshagundua nyimbo za kuperform ni za design ile, mi swali langu moja, kwani Diamond usiwekeze kwenye nyimbo za aina ile? Unapiga pale na My Number One, umeipiga na Davido, ukaipiga nyimbo na hiyo, I think na Focalistic, ayo waiona hiyo hiyo hiyo, okay, 3, ukaipiga Yope remix. Hii Yope itakuja kumlaumu sana Diamond. Yope inapigwa sana, yaani nahisi mpaka inalalamika. It means Diamond baada ya hiyo playlist yake nyimbo 4, hakuna nyimbo nyingine anaweza kaperform international. Hakuna, sijai kuona. Ni Yope. Sasa hivi hiyo naona hiyo na Focalistic imeanza My Number One na Davido. Nyimbo gani? Nyimbo gani? Kwa nini? Nyimbo za Kofi zote hajawahi kuperform international. Wa hajawahi kuperform. Achi hajawahi kuperform. Sasa kwama tunaamua kwenda international na tunataka tutafute nyimbo za kwenda kuwakamata wale mapopo. Sasa tunaendelea kutoa nyimbo ambazo zinaishia hapa hapa Tanzania na Afrika Mashariki kweli? Hicho kitu lazima Diamond ajirekebishe, atafute nyimbo ambazo zitaendana na unapata nafasi kwenda kuperform kule. Lazima tutafute nyimbo ambazo zitakuwa zinawagusa. Nyimbo kama Shu ni international kabisa, lakini haiperform. Kwa nini? Si watu kama mashabiki zako I think unaonyima. Kwa hiyo Diamond pia hizi nyimbo za kuperform nyimbo 4 kila show, tutafute nyimbo zingine tuongeze ziwe nyingi. Kila show nyimbo lazima utajua nyimbo ni zile zile, habadiliki. Kila show za international nyimbo ni zile zile, miaka yote zile zile jamani. Kama umeshajua watu wanapenda nyimbo zile international, kwa nini usiwekeze kutengeneza nyimbo kama zile ziwe 4 5? Mwisho wa siku watu watakuja kulalamika, watu watatukana, watafanya nini? Lazima tuambizane ukweli. Anatushika mkono sana Diamond. Kuna vitu lazima pia aambiwe na watu wa pembeni. Hawezi kila kitu yeye anajua peke yake. Lazima kuna watu watakuwa wanamwambia bwana, hebu tuongeze kitu fulani, bwana ongeza kitu fulani. Msanii akiambiwa ni binadamu anakosea, lakini kuna watu watakuja kutukana, wewe unajua nini? Bro, tunaona kwenye show ambazo wanafanya Diamond. Niambie, Diamond kwenye show ipi international hajawahi kuiperform Yope? Yope ile na Innoss'B hajawahi kuperform na Number 1 na Davido EP. Kwani Diamond ana nyimbo 3 au 4?
Kwa nini zile zingine sijui zilipendwa, sijui nyimbo kama Zuena, Yatapita, nyimbo kama nyimbo gani? Nyimbo kama Babalao, kwa nini siperform? Jeje, kwa nini siperform? Unatushika mkono kule basi sio tunaona nyimbo zile zile. Hiyo ni moja. Pili, kwenye performance. Man, performance Diamond, Diamond performance bro. Diamond ni mwaka wa 4, mwaka nenda rudi kila mwaka. Aina ya performance ya Diamond ni ile ile. Ile ile, haijawahi kubadilika. Energy una energy my brother, energy unayo. Lakini performance why ile ile, style ya kuingia utaingia na sebene hivyo hivyo, utacheza sebene, utafanya nini? Baada ya hapo ngoma vwa imeisha. Lazima uje na mambwembwe manjonjo mengi. Lazima uje, umepewa nafasi ya kuperform Afro Nation Marekani. Show ya mwaka jana mwaka juzi haina tofauti na mwaka huu. Nyimbo zile zile, aina ya upandaji stejini ile ile, nyimbo utakazo style utakaocheza sebene lile lile. Kwa nini vitu vingine si vinabadilika tu? Si vinabadilika tu. Kubadilisha hata style ya kuingia jukwani. Basi nenda hata na mapikipiki. Oh, ile ile style ya kupanda jukwani, tanda na kina Moze wale wale, style sebene lile lile, nyimbo yope ile ile. Bro, kuna vitu vingine ni kubadilika tu. Tutaendelea kuteswa na wao Nigeria. Wao wanabadilika badilika. Jana Asake kaja na helicopter kwenye O2 Arena. Helicopter. Still kama helicopter linatua hivi. Vitu vingine tu, yani una change kitu kidogo tu. Sasa utapata vipi nafasi ya kuitwa tena kwenye Afro Nation mwakani kama style ya kupanda ni ile ile, watu waone kitu kipya? Kuwarusha mashabiki sio shida. Shida weka matukio hayo mengi watu washtuke. Mbona Tanzania mnatutesa sana hapa, helicopter anaenda uwanjani, watu wanashuka na makamba. Kwa nini kule tunaenda hivi kienyeji mazoea? Kwa nini mazoea? Vitu vingine tuambizane ili wasanii wetu wabadilike waende mbele. Sasa mazoea yale kila siku Diamond tunajua utapandaje jukwaani. Toka ulivyo perform vile vile msimu uliopita wapi miaka mitatu minne mitano mpaka leo dunia sasa hivi unaingia na style ile ile my brother. Una perform vile vile, unacheza sebene lile lile, nyimbo zile zile, hakuna kitu kinabadilika kwenye performance. Why? Why? Hiyo ni nafasi ya dimu unatakiwa kupiga. Hata wasanii wa Marekani ambao wanafuatilia Afro Nation waone tu huyu nani? Lakini style ile ile. Hela ya kukodi ndege na magari ipo, lakini ya kutengeneza kuwa mbunifu kwenye jukwani hakuna. Alafu baadaye tunalalamika kina Nigeria, kina Asake, kina nani wanabebwa, wanapendelewa. Unapendelewa nini show kwenye show jukwani? Jukwani inahitaji lugha. Hautasema lugha yetu pia jamani. Lugha inahitaji kufanya vitendo jukwani. Lugha inahusikaje? Bongo Flava pia inahusika. Umepewa nafasi ya kupanda kwenye jukwaa kubwa la Afro Nation Marekani. Marekani, the land of opportunity. Ardhi ya fursa. Marekani, ardhi ya fursa. Umeenda kupanda pale. Unaenda na mazoea yale yale. Sebene, Yope, number 1, fwa, naondoka. Bro, kwa nini? Wasanii kama kina Wizkid walikuwa wanashuka na majitu, kina Burna Boy kwenye mani, watu ambao kwa level yako wanashuka na madude, wanashuka. Vitu vimefungwa vinashuka chini mpaka wapopo wenyewe wanashtuka. Sasa hivi unatoka kufanya show vile, ikitokea tamasha lingine waseme kuna msanii mmoja alikuja na mapikipiki, helicopter, na nani yule? Diamond anatoka wapi Tanzania? Mwiteni. Mwiteni. Tulimsifia Ray Vanny mwaka uliopita Fiesta. Alikuwa anaenda na masemi trailer manini, anaenda na madude magari makubwa. Tukasema mambo mbunifu. Ubunifu hauhitaji uende na nini, ni vitu vyako utakavyoingia navyo tu. Huo ndio maana ya ubunifu. Ubunifu sio lazima umpeleke Drake jukwani. Ni vitu tu njonjo manjonjo manjonjo, inawezekana ukavifanya kiloko. Diamond alishawahi kwenda kushiriki tuzo MTV, I think ilikuwa Marekani. Tu BET, swini, I think BET. Ukienda umevaa kimasai kinini ukatrendi. Huo ndio ubunifu. Yaani watu wanataka kujua huyu ni nani? Mimi najua siwezi kukuambia kitu kwa sababu wewe unajua kila kitu. Lakini tunakumbushana tu. Mimi siwezi, nitakwambia nini my brother? Nitasema nini mimi? Lakini vitu vingine tunaona. Sio lazima mpaka mtu usome ma PhD manini. Vitu vingine tunaona tu. Tunapigwa mabao na watoto wadogo kwa sababu ya ubunifu jukwani. Basi tumeshindwa kuwa ubunifu kwenye muziki wetu, tuwapige kwenye jukwaa, ubunifu uwe mkubwa huku jukwani. Yaani tukipanda hata akina Wizkid, akina Burna Boy, akina nani washtuke. Show haina ladha, yaani nyimbo zile zile. Kuna haja gani ya kwenda kuangalia kwenye show? Si bora na kuangalia YouTube tu. Kwa sababu unachokifanya cha YouTube ni kile kile kwenye jukwaa. Kuna haja gani sasa mimi kwenda kuangalia kufuatilia show yako? Lazima nikaone vitu vya kitofauti.
Hata kupiga live band, piga hata live band my brother. Hata kupiga live. Una jina kubwa, yani hilo lazima ulitumie. Lazima tu, wewe ni binadamu my brother. Kuna vitu una miss, lazima tukukumbushe tu. Tutakumbushana. Kama mtu ataona mimi mbaya, it's okay. Haina shida, lakini mimi sinaongea ukweli bwana. Huwezi kuwekeza kwenye private jet, magari manini manini, lakini jukwani unaenda kupata 2 over 10, 2 over 10. Kwa sababu ukirate show ya Diamond ya Marekani unampa ngapi katika 10 over 10? Unampa ngapi? Tuongee tu ukweli, vitu vingine vidogo tu. 2 mimi nampa 2 ya 10. Ya kwanza ni kupanda jukwani, ya pili ni kuperform zile nyimbo. Kuna kitu kingine kipya. Sasa kama msanii unaenda kwenye show siku hiyo hiyo ya show, utapiga hata, utajiandaa hata lini? Hiyo vitu vya kubadilika. Msifanye mazoezi sana. Siku ya show ndo unaenda siku hiyo hiyo ya show. Fika hata basi atafanya hata sound check kidogo. Ukifanya sound check, kuna vitu lazima utavibadilisha, unaangalia mazingira yalivyo, nini cha kuongeza, napiga live show nini. Tunaenda mazingira yale yale jamani. Mtaendelea kunilaumu bure tu jamani, lakini mimi ni hayo tu kuhusiana na show ya Diamond. Kuna vitu lazima tujirekebishe. Wasafi Festival inaanza, lazima niliongea hata nyuma, wasanii wetu wa Tanzania lazima waongeze ubunifu kwenye show jukwaani. Sasa hivi jukwani kila mtu anamkaririsha msanii wake. Unajua kabisa wasanii wetu wa Tanzania, Rayvanny, Harmonize, Diamond ataingia, anaangalia mashabiki, anatembea taratibu. Akifika mbele pale anasimama. Asikia aje, achia. Au DJ 7 drop that shit. Au nani? DJ yote. Msanii anaenda kwa, unajua kabisa anaingiaje. Yaani Tanzania unajua msanii wetu anaingiaje. Msanii ataingia taratibu au mwingine anaingia na ruka ruka. Basi. Hakuna staili nyingine zaidi ya hizi mbili. Msanii aingia na ruka ruka na mic, kanyaga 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 kanyaga, yaani anaingia kwa ajili ya ile tempa kubwa, au aingia anatembea taratibu, haongei. Taa zimezimwa, alafu akifika pale taa zinachua, so aje drop that shit. Basi. Wasanii wetu tushajua hata jukwani unaingiaje. Ubunifu unahitajika jukwani. Wasanii wetu mnafanya vitu kwa mazoea sana. Mnavifanya vitu vya mazoea mpaka mashabiki washajua. Kama kuna list ya wasanii wengi, kila msanii anajulikana, huyu fulani, huyu anaingiaga fulani, anaingiaga vile vile, fulani anaingiaga vile vile. Ndio vitu ambavyo mimi nazungumza hivi, lazima tuongeze ubunifu. Hatuwezi kutoboa kama hatuwezi kuongeza ubunifu kwenye hivi vitu. Tunaenda kimazoea sana. Lazima tubadilishe vitu. Si ni wasanii bwana, si ni wasanii, lazima tuwe tunabadilika badilika.